Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni Day 2 News na kwa mara ya kwanza kabisa tunakuja mbele ya kioo chako kupitia chochote kile ambacho unaangazia kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika siasa za Tanzania, nikiwa sambamba na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutokea hapa nyumbani Tanzania, ndugu Charles William. Hii ni maalum ya kukuletea mambo mbalimbali ambayo yamezua gumzo katika siasa za Tanzania kwa takriban juma zima, kwa maana ya kwamba kutokea Jumatatu mpaka Ijumaa, ni yapi ambayo yamechomoza katika vichwa vya habari katika masuala mazima ya siasa. Makubwa mawili ambayo tutakwenda kuyaangazia ni hatua ya kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutangaza ya kwamba yupo tayari kung'atuka katika uongozi wa chama hicho cha ACT Wazalendo, lakini bado ana nia ya kuendelea kuwa mbunge. Mbali na hilo, tutaangazia hekaheka za katibu mkuu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM ndugu Paul Makonda, ambapo hekaheka zake zinaonekana kama kuwapooza hivi wapinzani. Sasa uchambuzi unasema nini katika hili? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutayaangazia hapa kupitia Day 2 News. Niko na mwenzangu hapa Bwana Charles William. Bwana, tuko vizuri kabisa, mambo yanakwenda.
Niko vizuri, niko vizuri, mambo yanaenda.
Kubwa zaidi katika siasa wiki hii tuanzie pale katika chama cha ACT Wazalendo ambapo Zitto Kabwe anasema anahisi muda wake wa kuendelea kuwa kiongozi wa ACT Wazalendo unakaribia kuisha na haonyeshi nia tena ya kuendelea, na badala yake anataka kupisha sura nyingine.
Mm. Mm.
Tuanzie kwanza hapa, ACT Wazalendo bila Zitto Kabwe inakuwaje hii?
Mm. Mm. Itakuwa ni ACT ile ile kwa sababu nadhani Zitto pamoja na kueleza kwamba anahitaji kukaa pembeni kwenye nafasi ya kiongozi wa chama, wenyewe wanaita KC, ndo cheo cha juu zaidi ndani ya ACT Wazalendo, lakini haimzuii yeye kuwa kwenye nafasi zingine ndani ya ACT Wazalendo. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma ACT Wazalendo alikuwepo Profesa Kitila Mkumbo kama mshauri wa chama, lakini alikuwepo Albert Msando kama mshauri wa chama.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwepo MaalimSeif kabla ya kuwa mwenyekiti kama mshauri wa chama, lakini alikuwepo Bernard Membe kama mshauri wa chama. Kwa hiyo wameshakuwa na washauri wa chama wanne ambao kikatiba kwa kanuni zao wana hiyo nafasi ambayo inaitwa mshauri wa chama.
Pitapita wengi.
Kwa hiyo ndani ya ACT Wazalendo katiba yao inataka mtu asikae zaidi ya miula miwili kwenye nafasi moja, kwa maana ya miaka mitano mitano, jumla miaka 10 kwenye nafasi moja. Haimaanishi kwamba hawezi kuwa kwenye nafasi zingine. Sasa nadhani kwa sababu kuna hiki cheo ambacho wenyewe wanaita mshauri wa chama, mara kadhaa kimekuwa kikipata watu wenye kariba ya aina hiyo, Zitto anaweza akaenda akawa ni mshauri wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa maana hiyo atakuwa bado yupo around kwenye siasa za ACT Wazalendo. Lakini tangazo lake kwamba yeye anaondoka kwenye hicho cheo kwa sababu hataki kung'ang'ania madaraka, unaweza ukakitazama. Unajua ACT ni hasimu wa Chadema na ACT Wazalendo ni chama ambacho kimeundwa kutokana na mgogoro ndani ya Chadema. Yaani asili ya kuanzishwa kwa ACT Wazalendo ni mgogoro ndani ya Chadema.
Mgogoro.
Wanachama wa Chadema walipoingia kwenye mgogoro dhidi ya chama chao mwaka 2013 kwenda 2014, pale 2014 penyewe mgogoro ulipokuwa upo juu zaidi, ndio kipindi ambacho ACT Wazalendo wazo lake lilikuja kuundwa kwake, ikianza na jina la ACT Tanzania. Kama unakumbuka, mwenyekiti wa ACT Wazalendo wa mwanzo kabisa alikuwa ni Bwana Kadawi Limbu kutoka Chadema, lakini Samson Mwigamba kutoka Chadema akawa katibu mkuu wa ACT Wazalendo, lakini Kitila Mkumbo akafata, Zitto Kabwe akafata baadaye baada ya kumaliza kesi na Chadema. Kwa hiyo ACT ya sasa hivi imekuwa kubwa kwa jinsi ilivyo kwa sababu ya kuvuna nusu ya wanachama kutoka Chadema, nusu ya wanachama kutoka chama cha wananchi CUF. Wakati ule wa mgogoro wa chama cha wananchi CUF, timu ile ya Maalim yote iliingia ndani ya ACT Wazalendo. Sasa Chadema zamani walikuwa kwenye katiba yao wana kipengele cha katiba ama kifungu cha katiba, ibara ya katiba ambayo inaendana na katiba ya sasa ya ACT.
Kwamba mtu asikae kwenye nafasi moja zaidi ya mihula miwili. Alivyokuja Freeman Mbowe mwaka 2004 kuwa mwenyekiti, mwaka 2006 alipoandika upya katiba wakakiondoa kile kifungu, wakaondoa ule ukomo wa kukaa kwenye nafasi moja kwa muda fulani.
Wakaondoa ukomo ule.
Kwa hiyo ACT ni kama kijembe kwa Chadema ukikitazama vizuri kwamba sisi ni tofauti na vyama vingine. Anapozungumzia tofauti na vyama vingine, anajaribu kuzungumzia kwamba Chadema ambao wamekuwa wakirushiwa maneno sana kwamba mwenyekiti wao amekaa kwa muda mrefu kwenye nafasi yake, na zamani walikuwa na katiba ambayo ilikuwa inaweka ukomo kwa mtu kukaa kwenye nafasi, lakini kikaja kuondolewa kile kifungu ama ibara.
Kwa hiyo hapa sasa tunaipimaje demokrasia? Kwa maana ya kwamba katika hivi vyama vya upinzani ambavyo nitumie neno vinafanya vizuri, Chadema, ACT, ukiweka Chadema na ACT hapa katika kile kusema demokrasia, maana yake ACT ni mfano wa kuigwa, maana Zitto ameonyesha demokrasia kwamba uongozi ni kupokezana vijiti, lakini kule Chadema tumeona Freeman Mbowe yeye amekaa kwa muda mrefu, ingawa anashinda na ni kwa mujibu wa katiba. Lakini sasa hapa tunaipima vipi demokrasia kwa haya maneno aliyosema Zitto na situation ya Chadema na hiki ambacho amekifanya ACT, tunaipimaje demokrasia?
Yes, kipimo cha demokrasia hakipo kimoja, viko vipimo vingi. Moja kati ya kipimo kinachotumiwa ni periodic election, yani uchaguzi wa kila baada ya muda. Kuna mtu ukiweka tu kwamba unaona kama malkia ama mfalme, yeye hakuna uchaguzi kwa kumchagua, ambao baada ya muda mnachagua tena. Kwa kuna watu wanaamini demokrasia ukishaweka tu periodic election, yani kuwepo kwa kipindi fulani ambacho kikipita, wanachama ambao ndo wenye chama ama wananchi ambao ndo wenye nchi mnawarudisha tena kuambia mnamtaka. Wakisema tunamtaka, wanaamini hapo tayari mmepractice demokrasia, kwa maana kwamba sauti ya wengi imesema fulani aendelee.
Yes.
Lakini kuna watu wanaoamini ukomo wa muda wa madaraka kama ndio sehemu ya demokrasia, kwamba tukisema mwisho miaka 10 mtu asirudi tena, hiyo ndo demokrasia pana zaidi.
Demokrasia.
Kuna mtu mwingine anasema huko unaminya demokrasia kwa sababu vipi kama hawa bado wanamtaka tena na wenyewe ndo wafanya maamuzi? Sababu demokrasia lengo lake ni kwamba, tafsiri yake fupi ni kwamba inakuwa maamuzi mengi yanafanywa na watu kwa jinsi ambavyo wanapenda wao, yani unawapa nafasi watu kuamua.
Waamue, wachague.
Ehe, sasa uhuru ule wa kuwapa watu nafasi ya kuchagua, kuamua nani akae wapi na wapi na wapi, kuna watu wanaamini hiyo ndo tafsiri ya demokrasia ambayo imekamilika. Lakini sasa demokrasia mimi sidhani kama unaweza ukaipima kwa labda huyu mwisho miaka 5 ama huyu mwisho miaka 10 ikawa ndo umehitimisha kwamba ni demokrasia. Lakini ni aina za demokrasia, kwamba demokrasia inatofautiana kulingana na aina ya chama, shirika, taasisi ama nchi. Kwa kuna demokrasia ambayo ipo sehemu fulani wanasema kila penye mbunge mwanaume pawepo na mbunge mwanamke, demokrasia yao.
Ala.
Lakini wengine wanasema sisi kwenye demokrasia yetu hatutaki jinsia, tunataka washindane mwanamke na mwanaume, atakayeshinda huyo ndo aongoze, hiyo ndo demokrasia.
Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo mnakubaliana nyinyi.
Inategemea tu nyinyi mnakubaliana vipi. Kwa hiyo ndani ya ACT wao wamekubaliana mtu asikae kwenye nafasi moja kwa zaidi ya miaka 10, kwa maana ya mihula miwili ya kuchaguliwa, demokrasia yao.
Ni demokrasia yao.
Ndani ya Chadema walikuwa wana kifungu kama hicho cha demokrasia yao ya wakati huo, mwenyekiti akiwa Bob Mohamed Nyanga Makani.
Wakakiondoa.
2004 alipoingia Mbowe, 2006 wakafanya mabadiliko ya katiba ambayo walihusisha wanachama wao, wakakubaliana sasa kwamba sasa hivi tuondoe hiki kifungu ili kuwapa nafasi viongozi wetu wazuri kukaa kwenye nafasi moja, ikibidi hata kwa muda mrefu, ili waweze kutoa huduma nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa demokrasia ya ACT wako sahihi kabisa. Kwa demokrasia ya Chadema pia wapo sahihi, ingawa sasa kwenye kukosoa kila mtu anaweza kucheki engo.
Vijembe vya hapa na pale.
Kwa mfano yupo mtu ambaye anaweza akakwambia ni vizuri kuruhusu damu mpya, uongozi ni mbio za kupokezana kijiti.
Vijiti.
Kwa hiyo ukishahudumu kwa muda fulani, wapishe na wenzako nao watoe huduma yao kama ambavyo Zitto ametoa huduma yake ndani ya ACT.
Fulani.
Lakini hapo hapo kwa Zitto, Zitto ameshakuwa mbunge kwa miaka 15. Amekuwa mbunge kwa mara ya kwanza 2005, akachaguliwa tena 2010, akachaguliwa tena 2015. Miaka 10 kupitia Chadema, miaka 5 kupitia ACT, miaka 15. Umemsikia anasema atagombea tena ubunge, manake anataka ubunge kwa miaka mingine 5 ili itimie 20.
Ubunge.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaibuka akasema, ah, Zitto kwa nini kwenye kiongozi wa chama unasema miaka 10 inatosha, lakini huku kwenye ubunge unataka upige miaka 20?
Na ndo hapo nilikuwa nataka tukae kidogo kabla ya kwenda sehemu nyingine, kwamba Zitto anasema kwenye chama ACT naweza nikapisha damu mpya zikaendelea, lakini katika nafasi ya ubunge anaonyesha hamu. Wakati hapo hapo katika ubunge tunafahamu kuna vijana ndani ya chama chake, mtu kama AbdulNondo, kuna mtu kama Clayton Chipandu maarufu kama Baba Levo. Hizi ni damu mpya na watu tunajua wameitumikia ACT na wenyewe walionyesha nia.
Ndio nia pale kwenye ubunge
Sasa hapa kama dhana kubwa ya Zitto Kabwe ama msimamo wake ni kupisha damu mpya, kwa nini ndani ya chama cha ACT pekee na sio katika nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
wa kupisha watu wengine.
Mtu anaweza akajiuliza hivyo, kwa nini ACT pekee, kwamba isiwe overall, na kwa nini iwe ACT tu?
Jibu la yeah. Of course hiyo ni hoja ya msingi kwamba kama unapisha watu wengine watoe huduma kwenye chama, kwa nini na kwenye ubunge usipishe watu wengine wa damu mpya pia ipate hiyo exposure ya kugombea kwenye maeneo hayo ambayo ni ngome ya ACT? Lakini nadhani jibu lake ukimuuliza yeye atakwambia, jibu lake itakuwa rahisi sana. Atakwambia kwenye chama naondoka kwa sababu katiba, na iheshimu katiba ya chama inaelekeza kwamba mwisho mihula miwili. Kwenye ubunge katiba ya chama haijaelekeza.
Kwa naruhusiwa kuendelea tu.
Kwenye ubunge katiba ya chama haisemi kwamba ukishaongoza udiwani au wenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji au ubunge mihula miwili usigombee tena. Kwa hiyo huku kwenye chama yeye anaachia kwa msingi kwamba katiba yetu inataka hivyo.
Mwongozo.
Huku kwenye ubunge katiba yao ipo kimya, kwa hiyo ukifanya ujaribu, usipofanya hewala. Kwa nadhani jibu lake litakuwa ni rahisi kwamba kwenye ubunge hakuna msingi wa katiba unaoelekeza.
Utaratibu.
Kwenye chama katiba inatuelekeza kwamba mihula iwe mwisho miwili, lakini mantiki ya kupisha damu changa inakuwa bado ipo, kwa sababu kijana kama AbdulNondo nafikiri 2025 aligombea 2020 kura za maoni pamoja na Zitto Kigoma mjini, na yeye alikuwa mtu wa pili nyuma ya Zitto kwenye kura zilizopigwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni damu changa ambayo kiukweli inapaswa kupewa nafasi.
Au majimbo yako mengi.
Lakini sasa Kigoma kuna majimbo mengi, ndio nilikuwa nataka niseme hivyo. Nafikiri Kigoma kuna majimbo 8 ama 9 hivi Kigoma. Sasa ukiangalia Zitto ubunge wake wa kwanza 2005 alikuwa ni mbunge wa Kigoma Kaskazini akiwa amegombea kwa sababu yeye alikuwa ni mkazi wa kijijini kwao Mwandiga pale, akagombea ubunge Kigoma Kaskazini. Mwaka 2010 akashifti kwenda Kigoma mjini, ndiko ambako amehudumu mpaka 2020 na hajasema atagombea tena ubunge jimbo gani. Kwa hiyo pengine atarudi Kigoma Kaskazini ama atabaki Kigoma mjini.
Ama atabaki, maana Kigoma si ndo wanasema ngome ya ACT.
Yes, ndo kama ngome, kwa sababu kiukweli wana madiwani ambao wanatokea huko huko. Ukiangalia kura zao nyingi zilipigwa zaidi upande wa Kigoma. Chama chao kwa sababu kimeanza na wanasiasa wengi ambao wana nguvu zaidi kwenye ukanda huo, imekuwa kama ndio ngome yao kwa wakati huu, lakini wanajitahidi kupanua maeneo mengine, hasa kwenye maeneo ambako zamani ilikuwa kuna nguvu ya CUF. Sasa hivi ile nguvu ya CUF ni kama wameifyonza kuihamishia ACT Wazalendo.
Ukanda wa pwani huko.
Ukanda wa Pwani, baadhi ya maeneo ya Lindi, baadhi ya maeneo ya Mtwara, baadhi ya maeneo kama Tunduru kaskazini na kusini kote, ukiangalia nguvu yao inazidi kuongezeka. Lakini kwa upande wa Zanzibar, Pemba wana nguvu kubwa, lakini hata Unguja wana nguvu kubwa ukilinganisha na vyama vingine vyote vya upinzani. Kwa hiyo Zitto atagombea ubunge 2025, jimbo gani hajasema, lakini ni tamaa ya watu wengi kuona Kijana kama AbdulNondo pia anapewa nafasi ya kufika kwa wananchi aombe kura, na ACT kiukweli wamekuwa wakitoa nafasi hizi. Mwaka 2015 nadhani walikuwa na kijana anaitwa John Patrick Mbozu, alikuwa ndo mgombea ubunge mdogo kuliko wagombea ubunge yote Tanzania. Walimpa nafasi akagombea Nzega vijijini. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa hiyo nafasi, ngoja tuone Zitto atagombea wapi, lakini bwana mdogo kama AbdulNondo atagombea wapi. Baba Levo sina uhakika kama bado ni mwanachama wa ACT.
Kwa statement anazozitoa
Tutamtafuta kwa sababu hivi karibuni tumekuwa tukimuona ni kama yupo na mama Kizimkazi.
kama kuna kama yani tunamuona kama ana CCM fulani hivi, siasa za harakati zile kama hana hivi,
Naam, naona yes, unawezekana ameshaunga mkono juhudi.
tamtafuta
Tutamtafuta kwa sababu tutamtafuta, ni ndugu yetu huyu, tutajua sasa hivi bado yupo ACT au ameshakimbia ACT Wazalendo.
bado ni wapapo kijani kule.
Ndio.
Kama ndo kwanza ujiunga nasi, hii ni Day 2 News, ni kipengele kingine cha utofauti kidogo, ambapo tunakuletea uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yamekuwa yamejiri kwa wiki nzima. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeanza nalo hilo ni kutazama chama cha ACT Wazalendo na hatua ambayo anakusudia kuichukua kiongozi wa chama Zitto Kabwe. Tumetazama kwa mapana yake.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Sio hilo tu lililojiri, lingine kubwa ni ziara za katibu wa NEC itikadi na uenezi pamoja na mafunzo wa CCM Paul Makonda. Zimekuwa ni ziara za aina yake ambazo zinaonekana kama hivi zimekuja kutikisa hivi upinzani na Makonda kuchukua nafasi kubwa kweli kweli. Kwa kuwa tuko na Charles William, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, sisi kazi yetu ni kumuuliza alafu yeye anatufafanulia kwa kina. CCM wanamleta Paul Makonda miaka miwili takriban kabla ya uchaguzi mkuu, ziara yake ya kwanza kwenda kujitambulisha kanda ya Ziwa, tumeona aina ya mtindo ambao ameingia nao. Hii inatuma meseji gani kwa siasa za Tanzania za CCM, lakini pia siasa za upinzani kwa ujumla?
Ya, mimi kiukweli uteuzi wa Paul Christian Makonda kama katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi nimeutazama katika engo tofauti, na kiukweli kwanza zilipoanza tetesi mpaka alipoteuliwa Paul Makonda, kitu cha kwanza kilichonijia mimi ni vita ya nani anaweza kuwa kinara wa kuungwa mkono zaidi upande wa kanda ya Ziwa. Hicho ndio kitu cha kwanza kilichonijia.
Yaani, vita ya nani hapo kanda ya Ziwa?
Vita kanda CCM na Chadema.
CCM na upinzani, CCM na Chadema.
CCM na Chadema. Nasema hivyo kwa sababu katika miaka ya nyuma, nikizungumzia mwaka 2008, unajua 2005 mpaka 2010 chama kikuu cha upinzani hapa Tanzania kilikuwa ni Chama cha Wananchi CUF. Kiongozi wa upinzani bungeni alikuwa Hamad Rashid Mohamed, na wakati huo Chadema ilikuwa ina wabunge wachache sana wa majimbo, nadhani walikuwa wazidi wabunge 6 wa majimbo wakati huo Chadema 2005 mpaka 2010. Wabunge wao wawili waliokuwa na nguvu zaidi ambao ndo walikuwa wanang'ara ndani ya bunge ilikuwa ni Dr. Wilbrod Peter Slaa wa Karatu na Zitto Zuberi Kabwe wa Kigoma Kaskazini. Hawa ndo walikuwa wabunge wanaong'aa zaidi ndani ya bunge kupeperusha ile bendera ya Chadema, ingawa walikuwa wana wabunge wengineo wakiwemo wa viti maalum nafikiri kina Susan Limo na wengineo, kina Susan Kiwanga pia nadhani, lakini Zitto na Dr.
Ya Chadema.
Slaa ndo walikuwa wanaing'arisha zaidi Chadema. 2007 2008 wakati Chadema imeanza kukua zaidi, ilianza kete zake za kujijenga kanda ya Ziwa. Walienda kuendesha operation nyingi sana kanda ya Ziwa za kukijenga chama mpaka kwenye ngazi ya vijiji na mitaa. Moja kati ya operation maarufu sana ilikuwa ni operation Sangara. Operation Sangara ilifanyika kanda ya Ziwa na Chadema, na ni operation iliyokipeleka sana chama kile kwa wananchi. Wakafanya mfululizo wakiwa wanajua kwamba upande ule wana ngome, kwa sababu pia kule alikuwepo Chacha Wangwe ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Tarime marehemu, kabla ya kufariki kwake 2008.
Oh, hayati Chacha Wangwe.
Yeye alishinda ubunge pia 2005 Jimbo la Tarime kabla halijagawanywa kuwa mjini na vijijini, Chacha Wangwe alikuwepo. Alipofariki 2008 ulifanyika uchaguzi mdogo wa marudio ambayo alishinda tena Charles Mwera ambaye alisimama kugombea kwa niaba ya Chadema, lakini alishinda pia JohnHeche kama diwani wa Tarime mjini kwa sababu marehemu Chacha Wangwe alikuwa anashikilia vyeo viwili, ni diwani na ni mbunge kwa wakati mmoja.
Na mbunge
Kwa alivyofariki aliacha nafasi mbili, ya ubunge akaingia Charles Mwera, ya udiwani akaingia JohnHeche.
na udiwani.
Operation Sangara na zinginezo ambazo Chadema walizifanya kanda ya Ziwa zilijenga sana chama. 2010 kwenye uchaguzi mkuu wa Chadema ambao Dr. Slaa ndo alikuwa mgombea urais, ndo kwa mara ya kwanza Chadema ikaonekana imepata nguvu kubwa sana kanda ya Ziwa. Kwa hiyo mbunge wa pale Ilemela na Nyamagana, huku alikuwa Ezekia Wenje, huku yupo Highness Kiwia, wabunge wawili.
Tarime Ilemela.
Kule Ukerewe Chadema akashinda ubunge, mbunge wa tatu. Meatu Simiyu, Chadema akashinda ubunge, mbunge wa nne.
Mbunge wa nne huyo.
Kule Maswa Mashariki alikuwepo Sylvester Kasulumbai, Chadema akashinda mbunge wa tano.
Tano.
Maswa Magharibi John Shibuda, Chadema akashinda ubunge, mbunge wa sita.
Sita hiyo.
Chadema akashinda ubunge Bukombe alipo Doto Biteko sasa hivi, Profesa Kaigi kuliko Yela, wakashinda mbunge mwingine, wakawa na wabunge saba kanda ya Ziwa pamoja na wabunge wa viti maalum.
Saba hiyo. Viti maalum.
Kwa hiyo Chadema 2010 mpaka 15 ilikuwa na nguvu kubwa kanda ya Ziwa. 2015 ujio wa Dr. John Pombe Magufuli ulififisha nguvu ya Chadema kanda ya Ziwa, wakapata mbunge mmoja tu wa Ukerewe. Kwa hiyo ni ngome yao ya zamani. 2020 wakapoteza kabisa uchaguzi ule, unafahamu ambacho kimetokea.
Ya, tunajua.
Sasa baada ya mikutano ya hadhara kuruhusiwa, utaona Chadema walianzia tena mkutano Mwanza, kanda ya Ziwa.
Ndio, ndio, ndio.
Chadema wametoka miezi miwili iliyopita kufanya operation kubwa inaitwa Operation Okoa Bandari Zetu, Operation 255 Okoa Bandari Zetu. Wameianzia kanda ya Ziwa, wamepita kwenye majimbo yote ya kanda ya Ziwa, lakini walianzia Bukoba mjini.
Kanda ya Ziwa.
Bukoba mjini ndipo ambapo walianzia. Sasa ukiangalia kanda ya Ziwa ina wapiga kura wengi sana. Mwanza kuna watu milioni 3, Geita kuna watu karibia milioni 3, kuna watu wengi sana kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa Chadema kufanya kwa operation kanda ya Ziwa na jinsi ambavyo walienda, kama unakumbuka mwanzo Chadema kwenye mikutano yao walikuwa wakiulaumu zaidi utawala wa Dr.
Mmoja.
John Pombe Magufuli, lakini katika operation 255 katiba mpya walioifanya ni kama walibadili mbinu, walianza kusifia baadhi ya mambo ya Dr. John Pombe Magufuli na TunduLissu akasema kuna baadhi ya mambo yeye ataenda mpaka kwenye kaburi la Magufuli kumwambia kwamba kuna mambo huku hayako sawa.
Hata TunduLissu akiwa Chato pale alisifu.
Sasa haifichiki, kanda ya Ziwa ni eneo ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anapendwa na watu wengi. Kwa maana hiyo, Chadema kurudi kwao na operation walioifanya na aina ya mbinu na hotuba walizoanza kuzitoa zilikuwa ni kama hotuba ambazo zimeanza kushawishi wafuasi wa Dr. John Pombe Magufuli kugeuka nyuma kuhusu kuwaunga wao mkono.
Kugeuka nyuma tena.
Na katika mazingira hayo, nadhani CCM ilikuwa inatakiwa kuja na mkakati ambao ni mkakati thabiti wa namna wanavyoweza kusambaratisha hizo jitihada za Chadema ambazo zimeanza kanda ya Ziwa, kwa sababu kanda ya kaskazini upinzani unajulikana unakuwaga na nguvu zaidi. Kwa hiyo akipata uungwaji mkono mkubwa pia kanda ya Ziwa wanakuwa wana nguvu kubwa sana. Sasa katika kuwakabili, mimi natazama ujio wa Makonda kama mkakati mahususi wa kukabiliana na upinzani kanda ya Ziwa na maeneo mengine ambako kulikuwa kuna mashabiki wakubwa wa Dr.
Yes.
John Pombe Magufuli. Utaona hata hotuba za Paul Makonda baada ya kuingia zina Zina mnadi ipasavyo Dr. John Pombe Magufuli, kuambia watu kwamba Dr.
Zinashabihiana kabisa.
John Pombe Magufuli kazi yake bado inaendelea kupitia Rais Samia, lakini kuwaonyesha kwamba hakuna mtu wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye Rais Samia anamchukia. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaamini labda kuna watu wa Dr. Magufuli kwenye utawala huu wa Rais Samia nafasi yao itakuwa ndogo sana, wanawekwa pembeni, wanafukuzwa, wanajaribu kutumiwa ujumbe kwamba la hasha, hakuna kitu kama hicho.
Haiko hivyo, mambo hayako hivyo.
Na kwenye siasa unaambiwa tumia silaha zako zote. Paul Makonda ni kada wa CCM, amekuwa mjumbe wa baraza kuu kutoka akiwa mwanafunzi wa MUCCoBS Kilimanjaro.
Ndio.
Amegombea makamu mwenyekiti wa UVCCM 2012. Amekuwa katibu wa hamasa na chipukizi UVCCM 2014, 13, 15. Amekuwa mkuu wa wilaya kupitia uteuzi wa Rais Kikwete. Amekuwa mkuu wa mkoa wakati wa Dr. John Pombe Magufuli. Amejaribu kugombea ubunge Kigamboni, kada wa CCM. Kwa hiyo CCM imechomoa moja kati ya silaha au hazina zake kuzipeleka mbele kulingana na mazingira ya kisiasa yaliyopo. Na kwa maana hiyo kutakuwa kuna bato ngumu sana kwa upinzani kurejea kanda ya Ziwa, ukiangalia safu ambayo inajaribu kupangwa.
Na ndo hapo wakati kwa tunakaribia kumalizia, mjadala ni mzito, tutakuwa tunaletea mijadala hii mara kwa mara. Nilikuwa nataka kuchokonoa hapo kidogo kwa mujibu wa maelezo ambayo umetoa, Makonda anatokea kanda ya Ziwa na hivyo na hivyo, ni sawa. John Heche ambaye ukijaribu kutazama mitandao yake ya kijamii anaonekana kujibu hoja nyingi za CCM, inaweza ikawa ni karata ya Chadema kujaribu kuitumia kwa upande wa kanda ya Ziwa ili na wenyewe kuendelea kuongeza jitihada kwa upande ule kuweza kupambana na Paul Makonda, au upinzani ambao ni chama kikuu cha upinzani Chadema wanamhitaji mtu wa aina gani katika hili?
Yeah. Ni wazi kwamba ukiangalia kwa katiba ya Chadema hawana cheo kinachoitwa katibu wa itikadi na uenezi. Kwa upande wa chama kama Chadema hawana cheo cha aina hiyo. Wenyewe wana mfumo ambao wanaita wakurugenzi. Wakurugenzi huku akiwa katibu, huku katibu wa siasa na mambo ya nje, katibu sio organization ndani ya CCM, katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chadema. Wenyewe wana watu wanaitwa wakurugenzi. Kwa hiyo cheo ambacho kinahusika moja kwa moja na nafasi kama ya Paul Makonda ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ndani ya Chadema. Kwa wakati huu amekiweka cheo kuwa namna hiyo, na kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa kufanya kazi za katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chadema kwa sasa hivi ni John Mrema.
Oh, John Mrema.
John Mrema ndo ambaye anatakiwa afanye kazi za katibu wa itikadi na uenezi.
Kwa spidi ya Makonda na hatua yake Mrema
Sasa ukiangalia kiukweli kabisa, kiukweli John Mrema anaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini kwenye nafasi kama hii, unajua zamani Chadema walikuwa wana JohnMnyika kwenye mkurugenzi wa habari na uenezi 2012, 2013, 2015, wakati CCM wana Nape Nnauye, Chadema walikuwa wana JohnMnyika, mbunge wa Ubungo, akiwa kwenye nafasi hiyo.
Ilikuwa bato ya hatari wakati ule.
Kwa sasa hivi ni kama pamelala kiukweli, na mimi naungana na wengi wanaoamini kwamba Chadema wakimpa nafasi John Heche itakuwa ni kitu kikubwa zaidi, kwa maana ya kuboresha ule muundo wao, kwa sababu wanaruhusiwa kubadili huu muundo wa mkurugenzi. Wakimleta John Heche kama mkurugenzi wa habari na uenezi wa Chadema, watakuwa wamefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu John Mrema hana umaarufu mkubwa kwenye siasa za Tanzania. Kwa hiyo hata akisema neno lake linaweza lisifike mbali, lakini John Heche ana umaarufu mkubwa kwenye siasa za Tanzania. Nimekwambia amekuwa diwani akiwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu. John Heche amekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. John Heche amekuwa mbunge wa Tarime vijijini. Kwa hiyo ukiangalia katika hayo mazingira, Heche ambaye amekuwa mbunge na Heche ambaye amekuwa mwenyekiti wa vijana taifa ana umaarufu mkubwa wa kusikika zaidi anaposema jambo au anapofanya mikutano au anapoenda kwenye vyombo vya habari kuliko John Mrema ambaye hajawahi kuwa na uongozi wowote wa kiserikali zaidi ya kuwa ndani ya chama kwenye idara tofauti tofauti za chama. Kwa hiyo nadhani Chadema wanaweza wakaangalia wachange karata zao vizuri, lakini umezungumzia vita hiyo ya kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ni sehemu ambako kila chama kinatamani kuwa na nguvu. Kama nilivyokueleza, kuna majimbo mengi, kuna watu wengi, wapiga kura wengi, mamilioni ya wapiga kura.
Ni dhahabu.
Kwa hiyo chama ambacho kinataka kupata uungwaji mkono mkubwa ni lazima kipambane kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ni nyumbani kwa John Heche. Heche mwenyewe ameishi Mwanza kwa muda mrefu, amekuwa mwanafunzi wa Sauti. Heche ameishi Tarime, amekuwa diwani Tarime mjini. Heche ni mbunge wa Tarime vijijini. Heche anayafahamu vizuri mazingira ya kule na anafahamu vizuri siasa za jimbo moja moja na matatizo ambayo ndio unaweza ukayatumia ili kuomba uungwaji mkono kwa wananchi. Kwa hiyo wakifanya uamuzi huo kidogo watakuwa wameweka sasa mzani kwamba hapa kuna katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda, hapa labda kuna mkurugenzi wa habari na uenezi wa CCM wa Chadema John Heche. Inaweza kwenye vyombo vya habari sasa, hata kwenye kupata headline, kwenye kutokea mbele ya gazeti kwamba umetoa tamko, kwenye kusikika kwenye redio na kwenye taarifa ya habari, kwa sababu zote hizo ni siasa.
Itakuwa rahisi.
Lazima muangalie mnaenda vipi kwenye mitandao, mnaenda vipi kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye TV.
Yeah, of course.
Sasa usipokuwa na figa ambayo ni strong character mbele ya macho ya watu, anakuwa haendi popote, na nyie kama chama mnakuwa mnafeli. Sasa utakuwa unasubiri mpaka Lissu, Mbowe wafanye jambo ndo muweze kwenda kwenye coverage sawa na mtu ambaye kwa ndani ya CCM ni katibu tu wa itikadi na uenezi, hawajamtumia mwenyekiti Samia wala hawajamtumia makamu mwenyekiti Kinana wala katibu mkuu Chongolo.
Ukimsikiliza Bwana Chazi hapo utagundua wazi mazingira ya siasa yanayomhitaji John Heche ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika nafasi ambayo ameichambua. Nadhani katika hili la John Heche na Makonda tutahitaji muda mwingine zaidi tuwachambue wao kama wao, kama Chadema watamteua John Heche. Kabla tujaondoka, kuna lolote lingine
Ndio. Yeah.
la kumalizia?
Na mimi niseme tu kwamba uteuzi wa CCM kwenye upande wa katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda ni karata nzuri sana kwao, na umeona ni karata ambayo imewaudhi kwa kiasi kikubwa wapinzani. Wengi wamekosoa na kiukweli wana haki hiyo ya kukosoa kwa sababu Paul Makonda ni controversial character ambayo wenyewe katika kipindi cha nyuma wamekuwa na mgogoro naye sana.
Yes.
Wakati ule ni mkuu wa mkoa walikuwa na mgogoro naye sana.
Mno mno mno.
Kwa hiyo kurejeshwa kwake utaona kwamba kumesababisha wapinzani wa shout sana. Lakini kwenye siasa wenyewe wanavyosema, ukiona mpinzani wako analalamikia uamuzi fulani wa wewe ndani ya chama chako, ujue umefanya kitu sahihi. Ukiona mpinzani anakushangilia, shtuka kidogo, hivi hiki kitu kinachoenda ni sawa au la?
Inakuwaje mpinzani wangu ananishangilia hapa?
Yaani ukiona mpinzani wako anaunga mkono uamuzi fulani wa wewe kuimarisha chama chako, basi ujaribu kufikiria mara mbili, hivi wananiunga mkono kweli wapinzani wangu, wananipongeza kwa uamuzi huu wa mimi kujiimarisha? Lakini ukiona wanalalamika, wanaamini kwamba kwenye falsafa za kisiasa unapata picha kwamba hapa tumeweka kitu ambacho ni pigo kwa upande wao. Kwa hiyo ni vita ya kisiasa, na siasa ni vita halisi ambayo inahusisha mbinu nyingi. Kwa hiyo ujio wa Makonda kwa CCM watakuwa wamecheza kete nzuri kwa mazingira hayo nilokuambia, kwa maana kwamba Paul Makonda ni character ambayo ikisema jambo lina make headline kwenye sehemu, kwenye platform nyingi sana. Lakini Paul Makonda ana nguvu hiyo ya ushawishi na kufuatiliwa, ndio maana unaweza ukaona akiwa hata yupo live kwenye mitandao ya kijamii watu wengi watamfuatilia zaidi. Lakini Paul Makonda ni mtundu kwenye kutengeneza habari. Anajua namna ya kutengeneza habari, nikisema hiki kitaleta hili, nikisukuma hiki kitaleta hili.
Unajua content ilipo. Yeah.
Ni mtundu kwenye eneo hilo, na ni kijana ambaye ana uzoefu sana wa kuvifesi vyombo vya habari na kuibua ajenda. Mwaka 2011 12, nafikiri 2011 12, akiwa bado mwanafunzi wa MUCCoBS, akiwa ni mjumbe tu wa baraza kuu la UVCCM, alikuwa anafanya press conference ambazo zinasababisha nchi nzima inamjadili akiwa bado yupo kwenye level ya chini namna hiyo.
Akiwa bado junior kabisa.
Yes, kwa hiyo utaona kwamba ujio wake kwa Chama cha Mapinduzi Inaweza ikawa ina advantage kubwa. Siasa hizo za kanda ya Ziwa ambazo zilikuwa zinatumia zaidi jina la Dr. John Pombe Magufuli, Makonda watu wengi wanafahamu kama ni kijana, wanamchukulia kama kijana wa Dr. Magufuli kwa sababu alipata nafasi kubwa zaidi ya kung'ara na kushaini wakati ule wa Dr. Magufuli. Kwa hiyo kurejeshwa kwake, kuna watu wengine wanachama ambao walikuwa wanaona kama kundi fulani linatengwa, wenyewe ni kama wamerudi pamoja, ingawa hata ndani ya CCM wapo watu ambao na wenyewe walikuwa wanafurahia uwepo wa Makonda pembeni. Kurejea kwao utakuwa wamenuna kidogo, lakini kwa sababu kwenye ndani ya siasa za CCM mgombea urais hakuna uwezekano wa kuwa na mgombea urais tofauti. Mgombea wao wa urais ni wazi kwamba kwa utamaduni wao, kwa misingi yao, kwa taratibu za kikanuni na kikatiba watakuwa na mgombea urais mmoja ambaye ni Dr. Samia. Kwa hiyo itakuwa ni kete nzuri ya yeye kupata hizo kura za makundi yote na watu wana CCM ambao walikuwa wana mitazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwao ni kete nzuri, na kwa wapinzani ni assignment ya wao kutafakari upya wanakuja vipi kukabiliana na aina ya siasa za CCM ambazo watakuwa wanazipitishia kwa katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda.
Sisi tumekuletea uchambuzi wa matukio makubwa ya kisiasa yaliyojiri hapa nyumbani Tanzania kwa takriban siku 7 zilizopita, tukianzia kukichambua chama cha ACT Wazalendo na kauli aliyoitoa kiongozi Zitto Kabwe ya kung'atuka ndani ya chama lakini kusalia katika ubunge. Baada ya hapo tukapenya ndani ya Chama cha Mapinduzi na nafasi iliyokabidhiwa Paul Makonda, huku pia tukiangazia jinsi mambo yanavyoenda kwa siasa za upinzani. Hapo pia hatukuacha ukigusa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Charles William amekuletea uchambuzi jadidi na wenye mapana yake kwa marefu. Hapana shaka utakuwa umeelewa namna gani ambavyo siasa za nchi zinakwenda, na Day 2 News tutakuwa tukiendelea kukuletea haya kadri ambavyo siku zinaenda. Mwenzangu ni Charles William, mimi naitwa Zungu. Usiache kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate notification kile ambapo tunaweka video zetu. Hii ni Day 2 News, mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.